Kitu Mungu anachokifanya kwetu ni kutupa kitu kinachoitwa roho ya mafanikio. Sema roho. Anaachilia kitu kinachoitwa roho ya mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote unaomuona amefanikiwa kwa Mungu, kuna maneno ya Mungu anasema aliposema nami, kitabu cha Ezekieli 2 anasema aliposema nami neno likaniingia, alafu lile neno likaniamsha. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anatoa ahadi zake ya kwamba ni roho zinaingia ndani ya mtu, alafu hizo roho ndani ya mtu zinaanza kuzaa vitu, ndio anasema roho ya Bwana ii juu yangu. Bwana apewe sifa. Roho ikiwa juu ya mtu ikimaanisha inazalisha nguvu ndani ya huyu mtu ya kuweza kufanikisha vitu. Kwa hiyo Mungu anaachilia kitu kinachoitwa baraka, bless. Sio mafanikio, sema baraka. Ikimaanisha baraka imebeba kila aina ya mafanikio kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu ukitafuta mafanikio utafanikiwa katika kitu kimoja, lakini ukitafuta baraka za Bwana zimebeba kila kitu. Yesu apewe sifa. Sasa baraka ni maneno, ni maneno ya Mungu. Ndio maana kwenye ile kitabu cha Hesabu 6 ule mstari wa 24 nasema Mungu akamwambia Musa anene na wana wa Haruni awaambie, hivi ndivyo utakavyowabariki wana wa Israeli, utawaambia. Baraka ni kuambiwa na kupokea na kusikia. Kwa hiyo kile unachokisikia kutoka kwa Bwana ndo baraka yenyewe. Kitabu cha Mwanzo 49 kinazungumza, kinasema kwamba wakati huo Yakobo akaita watoto wake, akawaambia watoto wake, njooni niwaambieni atakaowapata. Kwa hiyo baraka ni kuambiwa. Kile kitabu cha Mwanzo 27 Biblia inasema kwamba wakati huo Isaka akawa mzee. Alipokuwa mzee akataka kumbariki mtoto wake, lakini alipotaka kumbariki alimwambia niletee chakula alafu nikwambie sasa utakuwaje. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akaanza kumwambia utakuwa hivi, utakuwa hivi, Yuda utakuwa hivi na hivi. Akatoa maneno na yale maneno mtu akayaishi. Kwa hiyo baraka ni kuambiwa, ni kile unachokisikia kutoka kwa Bwana. Hata ukienda kwa mganga, kile mganga anachokuambia ndo baraka yako. Akikwambia usilale kwenye nyumba, hilo neno ndo la kwa baraka yako, unatembea nalo na unafanikiwa.